Kuja akisimama, ikisimama aingie, iende akitaka tikiti, kondakta akitaka tikiti amwambie sina tikiti. Akisema naenda naye ni sawa, akimshukisha ashuke, angoje nyingine. Ndivyo alivyokuwa amepanga mpaka afike Mpeketoni. Lakini huo siku huo huo ndio Bwana akanitokea akaniambia, peleka tikiti kwa mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo ukiambiwa hiyo ng'ombe yako naitaka. Hapa kuna watu wana ng'ombe, hata wewe tayari unazo. Hiyo ng'ombe wewe Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kutii sauti ya Bwana kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akaambiwa, namtaka mtoto wako wa pekee Isaka umtoe kwa ajili yangu. Si rahisi. Angeenda mkutano na mama wapange kama itakuwaje, hangemtoa. Ilibidi iwe yeye peke yake, ilikuwa siri yake. Angemwambia mama, huyu mtoto naenda kumchinja, nitoe sadaka. Angeenda naye. Kwa hivyo mambo mengine ni wewe na Mungu wako. Ni wewe. Si ya mashauri, mwambie mwenzako si ya mengine si ya mashauri wewe. Hata uliza mashauri kama utatoa fungu la 10. Wauliza mashauri. Nitoe fungu la 10 kwa kisima cha uzima ama nitoe kule kwangu kwa zamani? Toa huko kwako kwa zamani. Toa. Siwauliza ushauri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wananiuliza hivi. Sasa mchungaji, nimeona Mungu hapa kanisani kwako. Sijui fungu la 10 nitoe kule kwangu au nitoe hapa? Bwana mwambie toa huko kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naongea nini hapa? Bwana alimtokea mtumishi wake kule Warabuni na aliota ndoto, akaona anapigiwa simu usingizini. Ni watu ambao wamepokea hii neema, Roho Mtakatifu, yeye anaongea na lugha hii lugha ya Roho Mtakatifu alijazwa akiwa huko kwenye simu. Nilikuwa kwa madhabahu na akajazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kuongea na lugha asiyojua huko Warabuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiachilia na ukiachana na mambo mengi, ukiachana unapokea Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So akaota anapigiwa simu. Simu ya kwanza aliyoipata ilikuwa inasema madhabahu iko msituni. Madhabahu iko wapi? Mimi sina siri, niko na jibu. Alipoamuka akawa anajiuliza uliza, alipoomba, alipolala tena akaona tena anapigiwa simu. Simu ya pili ikawa inamwambia watu wangu wametekwa. Watu wangu wamefanya nini? Hawanitumikii jinsi inavyostahili. Guse mwenzako mwambie kisha unamtumikia jinsi inavyostahili. Muulize tena, kisha unamtumikia Mungu jinsi inavyostahili. Kwa hivyo ikawa katika kutafuta, manake kila ndoto na kila unabii tunauingiza katika mizani ya neno la Mungu. Kama unapata unabii wowote unaingizwa kwenye mizani ya neno la Mungu, kama ni unabii wa Mungu ama si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoanza kutafuta, nikasikia naambiwa madhabahu za Wamijikenda zamani ilikuwa ni mizimu, ndio madhabahu zao. Kasikia naambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hiyo mizimu kumemea nyasi hata imekuwa msitu, hiyo mizimu huwa kunaenda watu ama hakwendi watu? Huwa hakwendi watu. Kwa hiyo madhabahu iko msituni, kumaanisha kwamba hiyo madhabahu haiendewi tena na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu ndoto ya pili ikasema watu wametekwa. Wametekwa na nani? Na shetani, wasimtumikie Mungu jinsi inavyostahili. Wasimtumikie Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipokuwa Farao amewaruhusu waende, aliwaambia nendeni, lakini mifugo yenu iacheni. Musa akamwambia Farao, sasa tukienda bila mifugo yetu Tutamtumikia nini Bwana huko? Huyo Bwana tutamtumikia na nini kama mifugo yetu tumeiacha? Tutamtumikia na nini? Kwa hivyo kumtumikia Mungu ni kumtolea Bwana. Maana Musa alimwambia tukiziacha hizi ng'ombe zetu, huyo Bwana tutamtumikia na nini huko? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akisema tunamtumikia Mungu jinsi isivyostahili, ni kwamba ametaja madhabahu iko msituni, ni kumaanisha twamtumikia Mungu kwa madhabahu yake isivyo stahili. Kwa hivyo hiyo ndoto ni moja, inaongea jambo moja. Ya kwanza inasema madhabahu iko msituni, na ya pili inasema watu wametekwa, hawamtumikii Mungu inavyostahili. Mguse huyo mwenzako, mwambie huo usingizi nao ni kutekwa. Mwambie huo usingizi nako ni kutekwa huko. Mguse. Mwambie huko usingizi nao ni kutekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kutafuta katika mizani za Roho wa Bwana, katika mizani za neno la Mungu, tukaingia katika kitabu cha Malaki 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama madhabahu iko msituni, kuonyesha kwamba watu hawaendi tena katika hiyo madhabahu. Lakini kama madhabahu inaendewa, hata hiyo njia ya kuelekea hapo madhabahuni huwa ni safi. Huwa ni nini? Kuonyesha kila wakati watu wanakuja. Lakini tunaambiwa iko msituni, kuonyesha kwamba hakuna mtu anaenda. Na kama wanaenda, wanaenda isivyostahili. Kama wanaenda, wanaenda isivyo. So tulipoangalia, kwa sababu ameongea kuhusu madhabahu, kazi ya madhabahu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya madhabahu ni kupokea sadaka za wanaoabudu. Kazi ya madhabahu ni kupokea sadaka za wanaoabudu. Tangu mwanzo mpaka leo, hii ndio kazi yake. Na ukitoa sadaka ama ukitoa fungu la kumi, nielewe kanuni za madhabahu ambazo nimekuwa nikiziongea na watu wengi. Ukitoa fungu la kumi ama ukitoa sadaka, huwa ile madhabahu umeiambia, nimeweka sadaka yangu, nimeweka fungu langu la kumi, siku kama nina shida nitakujia wewe madhabahu unisaidie. Huwa umeagiza. Huwa umefanya nini? Sasa inategemea ile madhabahu unaitolea sadaka ama fungu la kumi, ukitolea hiyo madhabahu ina uwezo wa kukusaidia wakati wa shida? Ndilo swali. Ama ile madhabahu yenye unaitumikia ina nguvu ya kukukomboa? Nikuulize, ina nguvu ya kukukomboa? Na kama haina, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua Safari Saro. Anazungumza na Mungu kama huyu Zawadi. Yeye anazungumza na Mungu hivi. Mimi napiga saluti hapo. Sijafikia hiyo kiwango. Sijafikia. Kule Nairobi alipata ajali mara tatu. Na ile mara ya tatu ilikuwa ni ujumbe kuhusu madhabahu kama hivi. Ujumbe kama huu. Mwambie mwenzako ujumbe kama hizi si za kuchezea. Usisikie watu wanafunga kuona ni machezo. Mweleze. Usikie watu wanachukua maombi kuona ni kucheza. Jumbe za madhabahu, ile safari ya tatu ya ajali ya Joshua Safari Saro ulikuwa ni ujumbe wa madhabahu hii hapa ya Kisima cha Uzima. Na watu walipoteza maisha, wengine wakafa, wengine wakakatika mikono na miguu, akipewa ujumbe wa hii madhabahu. Na alipouliza Mungu katika maombi, Joshua Safari Saro alichukua maombi ya siku tatu akiuliza Mungu, hii ajali kuna jambo unanieleza ama ni nini? Na alipochukua hiyo maombi ya siku tatu, Joshua alikuja Mungu usingizini akiwa Nairobi, akachukuliwa akaletwa mpaka nyumbani kwake, akaonyeshwa ile nyumba yake vile ambavyo amepanga kuifanya. Ilikuwa haina floor, akaambiwa umepanga kuweka floor, weke kiuno na madirisha, ndivyo umepanga eh? Mwambie mwenzako umepanga nini yako ya Christmas? Umepanga nini? Uchinjeni, umepanga kuchinja nini Christmas?
Muulize umepanga kuchinja nini Krismasi? Ni sawa, hayo ni tisa. Huyu Mungu umempangia nini? Mwambie hayo ni tisa. Huyu Mungu umempangia nini? Hiyo tarehe 16 umepanga nini? Umepangia tarehe 25 tu kama ni saa ngapi? Hii tarehe 16 umepanga nini? Bwana Yesu asifiwe. So Joshua Safari Saro akaletwa kwa sababu ya ujumbe wa madhabahu hii ya Kisima cha Uzima Mikiriani, si nyingine. Alikuwa ni ndugu yangu, anampenda Bwana, hata kupitia na mimi ndio aliokoka Joshua, kwa sababu nilimuita Malindi akaja akafanya kazi na ile kanisa alikuwa anaenda, akaanza kwenda hiyo, hata akaokoka kanisa hiyo, hata akabatizwa na hilo jina la Bishop Joshua Mangi. Ndio maana jina la Joshua huyu ilikuwa ni Joshua Mangi, akapewa hilo jina la Bishop wa kanisa ile ilikuwa na shughuli. Aliitwa Joshua, maana huyo mtumishi alikuwa anaitwa Joshua Mangi. Kwa hiyo ijapo aliokoka kupitia mikononi mwangu, lakini alikuwa anatumikia madhabahu zingine Nairobi, na mimi sikuomba kwamba atolewe huko, sikuomba hivyo. Lakini alipata ajali mara tatu. Hii mara ya tatu watu walipokufa waka katika miguu na mikono, akaingia kwa maombi ya siku tatu, akaambiwa naongea kuhusu madhabahu yangu Mikiriani. Akachukuliwa mpaka nyumbani kwake, akaonyeshwa vile nyumba yake amepanga kufanya, kama wewe vile una mpango yako ya kivyako. Uliza mwenzako amepanga nini Christmas hii? Maana Roho wa Bwana anarudi hapa hapo kwa Christmas hii. Umepanga hayo kwa Christmas na familia yako. Huyu Bwana umempangia nini? Tarehe 16 umepanga nini kwa ajili ya Bwana akupaye uzima? Nimeyasikia leo. Umeyasikia leo, anza kuyapangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoka kwa hiyo nyumba yake, Mungu akamzungusha mpaka ule mbuyu, akamleta na hii njia hii, akaja akamuingiza hapa ndani, wakasimama hapa na Yesu. Kuna watu wanazungumza na Mungu. Wewe kuna watu wanazungumza na Mungu uso kwa uso. Mimi natamani, sijafikia huko. Mimi natamani hiyo Mungu, wewe Mungu usinisikie. Na mimi niongee na wewe kama watu. Bwana Yesu asifiwe. So walipoletwa hapa akaambiwa zile ajali zote tatu nilikuwa naongea kuhusu hii madhabahu. Nilikuwa naongea kuhusu, na hii mara ya mwisho nimeona hutasikia. Ndio yale ambayo niliyafanya yote ili usikie sauti yangu. Kuanzia leo. Akiwa hapa akaambiwa angalia huko juu. Alipoangalia, sio unaona makuti yameanza kule mpaka kule. Yale ona kuti moja pale juu linafanya hivi, kuti moja lile. Akaambiwa angalia nyumba yangu vile iko. Angalia. Wangapi walikuwa hapa? Alipokuwa anatoa ushuhuda, wangapi walikuwa hapa? Kama ulikuwa hapa, inua mkono. Alikuja mbio kutoka Nairobi, maanake alikuwa amepona kifo, ameona watu wamekufa na yeye amebakishwa hai, hakuna mahali ameguswa, na akaambiwa kwamba ni kwa sababu ya madhabahu yangu. Nauliza, mambo ya madhabahu ni ya kuchezea? Kuna watu walikufa hawakukufa? Nauliza, watu walikufa ama hawakufa? Kwa ajili ya, kwa ajili ya, kwa ajili ya. Usifikirie watumishi wanasema wanataka kumlilia Mungu kwa kile ni machezo. Hii madhabahu haina mchezo. Watu walipoteza maisha, watu wakakatika viungo kwa sababu Mungu anaongea kuhusu madhabahu. Akasema nilikuwa naongea nawe kuhusu hii madhabahu yangu, lakini nikaona nikiongea na mdomo hutasikia, ndio nikafanya vile. Huyu Mungu nimekuchezea. Na wewe ingia hapa na mambo yako na unajielewa. Mmekuwa inzi wasiaga huko kisha warudisha huko na kwa wasiaga. Huyu Mungu ambaye alisababisha mambo hayo kwa ajili ya madhabahu, waingia hapa na mambo yako, umekuwa inzi wasiaga mbele kisha ageuka nyuma na kufanya nini? Huyu ni Mungu wa kuchezea kweli? Hii ni madhabahu ya kuchezea. Lakini wewe ichezea ama uichezee? Bwana Yesu sasa. Wajielewe hata hivi basi, wanataka kuniangalia vizuri. Mwambie mwenzako muangalie vizuri. Maana hutaki kuniangalia vizuri. Mguse, mwambie muangalie vizuri. Maana wao yako yalijulikana.
Angelisha waache. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akasema na Joshua akamwambia, ajali ile iliyofanyika, umeona watu wamekufa, wamekatika mikono na miguu, lakini wewe huna mahali palipoguswa. Nilikuwa naongea na wewe kuanzia leo, hii ndio madhabahu nimeichagua, na mimi sikai Nairobi, nakaa hapa. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Joshua. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Joshua. Akiwa ametoka Nairobi mbio, amekuja hapa. Ndio alikuja na huo ushuhuda. Hivi Mungu anaongea kuhusu madhabahu. Ni sawa tusikize ama tufate yetu? Nauliza, hivi saa hii huyo Mungu aliongea na Joshua ndiye leo anaongea kuhusu madhabahu yake. Anasema madhabahu yake iko msituni na kisha tunaitumikia jinsi isivyostahili.